Kwa jina naitwa Suma Kasagule Mwaikambo, mwenyekiti wa UWT wa wilaya Mbeya mjini. Kama wanawake tumefika hospitali ya rufaa kuwaona watoto, tukaona tumewiwa kuwaona wagonjwa hao watoto kwa sababu ni katika jamii yetu. Hao watoto tumekuja kuwatembelea. Kwanza tumefanya usafi. Baada ya kufanya usafi, tukatafuta chochote kwa ajili ya kuwaona watoto wagonjwa humo ndani. Tumekuja na sabuni, tumekuja na maji, tumekuja na juisi, tumekuja na biskuti, mayai na mafuta ya kupaka watoto ambao ni walengwa.
Mayai.
Tumewiwa hivyo kwa sababu ni kila mwaka tunaadhimisha katika kuwaona wagonjwa hospitali mbalimbali. Meta tulikwenda, mkoani tulikwenda, sasa tumewiwa kuwaona watoto katika rufaa yetu ya Mbeya mjini ambayo ni hospitali ya kanda. Make si watoto wa Mbeya mjini tu, wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka Rungwe, wanatoka Kyela, wengine wanatoka Sumbawanga. Kwa hiyo imetuia hivyo kwamba tuwaone na wenzetu ambao wanauguza huko. Lakini vile vile tunawashukuru sana madaktari, manesi kwa huduma wanayotoa kwa wagonjwa wetu ambao wamekuwa rifadi hapa.
Kama wanawake tunapenda kushukuru kamati ya utekelezaji pamoja na jumuiya yote ya wanawake wa Mbeya mjini kwa kujitoa na kuamua kwamba tufike mahali hapa tuweze kuwaona wakina mama wenzetu ambao wanapitia changamoto ya kuuguza watoto. Lakini kitu kingine ambacho tumekiona ni kwamba wakina mama wameona watoe sehemu ya fedha zao kwa ajili ya kuja kuwasaidia wakina mama wenzao kwa ajili ya kuwapa pole na kuwasaidia kwa namna nyingine yote ile, kwa sababu katika hali ya kuuguza kunakuwa na vitu mbalimbali, kwamba mtu anakuwa na changamoto ya kifedha na nini. Kwa hiyo kwa vile vidogo tulivyo navyo tunawasaidia. Lakini pia kwa kufika kwetu tumejifunza vitu vingi. Tumeona kwamba hospitalini kuna vifaa tiba, kuna dawa. Yaani ni kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Wanawake mlioko huko msipende kusikiliza tu vitu vya kuambiwa ambiwa kwamba iko hivi, iko hivi, uvumi uvumi tu kwamba hospitali sasa hivi matibabu ya watoto ni fedha. Bado serikali inagharamia matibabu ya watoto, bado serikali inagharamia matibabu na gharama za uzazi za kina mama, tofauti na vitu ambavyo vinaendelea kuongelewa huko mtaani. Kwa hiyo mwenye macho haambiwi tazama. Tumeona kweli vile serikali ambavyo inavyojitahidi kutoa huduma zake kwa wakina mama na watoto. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunapenda pia kutuma salamu zetu kwa kuonyesha kwamba ushirikiano mwema kwa katibu pamoja na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania. Kuelekea hii siku ya maadhimisho ya wanawake duniani, kama Jumuiya ya Wanawake Tanzania Mbeya mjini, sisi tuna bidii, tumefanya bidii kuonyesha ushirikiano na kina mama wengine. Kwanza kabisa tumeanza kuwa na mradi wetu wa SACCOS kwa ajili ya kina mama wenyewe kujikwamua kiuchumi tuweze kupata mikopo. Lakini pia kama wanawake tumejitahidi kutembelea mashuleni, hasa shule za msingi na shule za sekondari, kwa programu moja inayoitwa Sauti ya Shangazi, kwa kuzungumza na watoto wa kike juu ya elimu ya uzazi ili waweze kuepuka mimba za utotoni, lakini pia kuwaasa watoto wa kike ili wazingatie masuala ya taaluma na nidhamu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa nyongeza, Sauti ya Shangazi pia huwa inawafikia wamama wajasiriamali wadogo wadogo ambao hatuangalii itikadi hapo tunapokuwa tunawafuata hawa wakina mama. Huwa tunawafuata, tunawawezesha kiuchumi, tunawapa ushauri wa kuzingatia kwenye masuala ya biashara, tunawahimiza wakina mama kujiunga na vikundi na kusajili vikundi vyao ili viweze kutambulika kisheria.
Naitwa Judith Gideon, nililazwa toka Ijumaa. Mtoto anasumbuliwa na vomiting na kikohozi pia. Nashukuru kwa kweli, tangia sasa hali ya mtoto inaendelea vizuri. Ndio.
Hili tatizo la kutapika tapika kidogo linapungua, japo bado linaendelea, lakini tunapatiwa dawa.
Hali ya huduma ikoje hapa?
Hali ya huduma kiujumla ni nzuri tu, kwa sababu tunahudumiwa vizuri. Ndio.
Asante.
Amina.
Nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Devota Mwangoje. Nimefika hapa toka Jumatatu iliyopita. Kusema ukweli, watu wanajitahidi, huduma yao ni nzuri. Mimi mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na kifua. Nilipofika kwa mganga mkuu, akawa amenichunguza kwa vizuri zaidi na akaniambia nipate vipimo. Ikaonekana tatizo lake lipo kifuani, ipo kwenye moyo yani. Kwa hiyo hivi tupo hapa kupata matibabu kusudi asiweze kupumulia hii mashine, aweze kupumua kwa kujitegemea yeye, huku tunafanya maandalizi ya kwenda Muhimbili Dar es Salaam. Wanajitahidi kwa kweli, wako vizuri.
Unazungumziaje sasa msaada huu uliotolewa na kina mama wa CCM kuelekea siku?
Kwa kweli inaleta imetufurahisha, imetupa hamasa, yani imetufariji sana. Wakina mama wa CCM wapo, yani wanatupa changamoto kwamba kwa kweli wanaweza na wana mshikamano, yani ushirikiano mzuri, wapo vizuri.
Naitwa Oliva Mamrima, muuguzi wa zamu katika wodi ya watoto wenye matatizo ya kuharisha. Nashukuru sana kwa sababu nimeingia asubuhi, nilikuwa na wagonjwa watatu ambao wanaendelea na matibabu kama ilivyo utaratibu wa hospitali na utaratibu wetu kama tulivyojipangia katika kazi zetu. Zaidi ya yote nashukuru asubuhi saa 1 nimepokea ugeni uliokuja kwa ajili ya kuwaona watoto. Nashukuru kwa huduma na kwa kutujali na kuweza kujua kwamba tunahitaji msaada na huduma zao. Zaidi ya yote namshukuru Rais na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwa ajili ya huduma zao na kwa ajili ya utekelezaji wao katika swala zima la afya katika vifaa tiba na kwa kutujali kwamba tunahitaji misaada hiyo. Zaidi ya yote nazidi kushukuru na naomba muendelee na moyo huo.